Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuchagua About Bongo TV. Hii ni Chocho za Mitaa, ni sehemu pekee ambayo tunakuletea zile exclusive interviews zote kali kupitia watu tofauti tofauti. Unafahamu maisha yao, wapi wanatokea.
About Bongo TV.
Karibu sana, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe burudani. Endelea kufuatilia About Bongo TV kwa sababu leo nipo na MC Pilipili. MC, inakuwaje?
Eh. Bwana poa kabisa mzee.
Naona siku hizi shavu linaongezeka.
Ya kabisa sasa si ndoa. Ndoa inabidi uongee kwa sababu ya uhakika wa chakula.
Maisha ya ndoa. Ndoa imekuwa tamu sana.
Ehe. Unajua ukiwa mwenyewe unaweza ukawa unaona tu muda mpaka inafika saa 4, saa 5, ukaamua kuahirisha usile. Sasa si huwezi kuahirisha. Kwa sababu usipokula wewe mtoto atataka, mke atataka, na unaweza ukawa uko town na washikaji ukawa umeshakula kabisa, ukirudi home maelezo yale, kwani umekula huko kujua nyumbani.
Kwa
Kwa hiyo inabidi ule mara ya pili.
Imekuwaje?
Sasa ukila mara ya pili ndio kitambi hicho.
Kwa kitambi kutokana na kwamba kula mara mbili.
Hatari. Unakula mara mbili. Sasa unapokuwa unakula mara mbili maelekezo yale yanakuwa machache. Ehe, kwa hiyo kitu kinazidi kukubali.
Wengi tumekufahamu kupitia kazi yako ya MC, uchekeshaji, lakini pia uchungaji, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Kama sijakosea.
Ndio, ndio.
Hebu tupe historia yako. Wewe ni mtu wa wapi, unatokea wapi, umezaliwa wapi, umekulia wapi, elimu yako.
Okay.
Ukiachana na hivyo vitu ambavyo unavifanya, kuna professional ipi ambayo unaifahamu pia? Tuambie.
Okay, kwanza mi professional yangu kabisa kabisa ambayo nimesomea ni ualimu.
Okay.
Mi ni mwalimu kabisa, yani ile teacher fresh kabisa, yani ile full, yani darasani ile watu tupige magoti nini vizuri kabisa.
Fimbo nyingi.
Sema mimi fimbo ilikuwa sio sana, lakini ile oya wewe, vipi wewe?
Mwalimu wa somo gani?
Kaa chini. Ndio maana mimi mmoja kati ya wanafunzi wangu ni Moni Central Zone.
Okay. Umeona?
Moni huyu sijui majengo sokoni sokoni. Alikuwa anachezea kabisa fimbo vizuri kabisa, piga magoti. Ndio maana Moni Central Zone mpaka leo anaweza kiniona ananiambia shikamoo.
Okay.
Yani anajua yuko uso kwa uso na mwalimu kabisa, yani ile full ambayo naweza nikamchenchia vizuri sana. Kwa Moni Central Zone mimi mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaamini sana kwa kitu anachokifanya. Sasa nilikuwa mwalimu sana, nimekuwa mwalimu actually, na ndicho ndio kitu ambacho nimesomea. Kabisa kabisa pale Ekenford Tanga pale. Kwa watu Tanga wanajua kwamba eti kabisa bwana Ekenford pale Mkwakwani hapa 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 Kipleft kwa hapa.
Kule nyumbani bwana, mtoto nyumbani.
Basi kule palikuwa home sana. Nimekaa hapa kama miaka miwili. Alafu nimetoka nilianza kufundisha kule Tanga. Kuna shule inaitwa Changanyikeni, Changanini, shule moja ilikuwa ya nani ya msingi ndio nilianza kufundisha pale. Nikatoka nikaenda kufundisha shule moja inaitwa Kilole sekondari, ipo huku Korogwe.
Okay. Tanga hiyo.
Ambako sasa hivi Jokate ameenda Korogwe. Na nashukuru imekuwa ni jambo jema. Na kuna rafiki yangu Oscar alikuwa anasema kwamba Vunja Bei ataenda kufungua Vunja Bei Korogwe kule.
Kweli.
Ila kuelezea kwa nini. Yes, kwa hiyo pale Korogwe pale kuna sehemu moja inaitwa Kilole. Sasa Kilole pale shule ya sekondari nimefundisha mimi pale kama mwaka almost, afu baadaye ndo nikaitwa Dodoma.
Oh.
Yes, lakini mimi historia yangu kama historia, mimi nimekulia Dodoma, nimezaliwa Dodoma. Yeah, ingawa mimi natokea kwenye kijiji kinaitwa Kigwe, kipo wilayani Bahi, mkoa wa Dodoma. Na hata sasa hivi mara nyingi sana unaniona na kwa mara nyingi sasa naenda kule Kigwe kijijini. Yes, lakini nimetokea hapo kijiji cha Kigwe wilayani Bahi, lakini baadaye tukuja kulia huku mjini pale Dodoma. Baba yangu alikuwa anachoma nyama pale Chakoni Chako. Yes, mama yangu amekuwa mwalimu wa shule ya msingi, I mean shule ya awali, lakini pia ameshawahi kuuza ndizi hospitali, kwa hospitali ya mkoa pale Dodoma. Na mimi nikakulia pale, alafu baadaye nikasoma shule inaitwa Kindege, ipo nyuma kidogo ya airport pale, ile airport ya town, pale Area C. Area C nimesoma pale kuanzia awali mpaka darasa la 4, alafu nikahamia shule inaitwa Ipagala. Ipagala nimesoma pale mpaka darasa 7, alafu darasa la 7 sasa, kwa sababu kwanza uwezo wangu wa darasani ulikuwa tia maji tia maji.
Unachovya chovya.
Yani chovya chovya, yani ile Ile kwamba ukiingia darasani huwezi kukaa mpaka ujue mwenye akili kakaa wapi. Ile unaenda naye sambamba bila wewe utakaa wapi?
Eh.
Akishachagua anapokaa, yani utapambana ya kutosha ukae naye, kwa sababu unajua sisi hapo tulikuwa tunaigilizia, tulikuwa very stable.
Na wewe unaelewa.
Yaani mimi nilikuwa nikifanya hivi, nikirudi hivi, nikirudi hivi zile A B C, yani natambaa nazo au kweli si kweli au true and false natambaa nazo vizuri.
Tayari.
Sasa nilikuwa namng'ang'ania sana yule jamaa. Kwa hiyo home walishajua wana huyu jamaa atoboi.
Mm.
Yaani amaliza ile darasa la saba, unajua huyu Pilipili kwa jinsi ambavyo tumemuona hatoboi.
Hatoboi.
Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa maskini sana, home walikuwa hawana hata 100,000. Yaani 100,000 ilikuwa kama milioni. Kwa hiyo nilipelekwa niende nikasome kwenye chuo kinaitwa Don Bosco.
Yeah.
Don Bosco kwa sehemu inaitwa Miuji kwa wale Dodoma wanapojua.
Mm.
Sasa Miuji pale nimeenda, home walikuwa hawana hela. Kwa hiyo ili nisome mwaka unaokuja inabidi nifanye kazi mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Niende kwa ajili ya kuwalisha bata, kusafisha mabanda ya bata na pia kulima vitunguu ili nipate nafasi ya kusoma.
Mm. Ili upate nafasi ya kusoma.
Nifanye hivyo miezi 3 kila siku.
Ukafanya.
Kwa hiyo nikafanya miezi 3. Lakini hata kabla ya hapo nilianza kuuza maji. Mimi nimeuza maji ile kwenye zile toroli, mikokoteni ile kama nani za baskeli zile.
Okay. Mikokoteni. Eh. Eh.
Alafu inakuwa kama 6 hivi, kama madumu 6 hivi. Yani zile ambazo unafanya kazi kutwa nzima 3000, muone 2500 kwa sababu dumu moja ilikuwa 20,000. I mean shilingi 20, eti 20,000.
Okay.
Shilingi 20 kama shilingi 20 ile, shilingi 20, 10 20.
Mm. Eh.
Ndio dumu moja la lita 20 ile kubwa la njano ile. Kwa hiyo lile nimefanya sana karibu mwezi mzima hivi na kitu. Kwa na hapo nilikuwa au naenda shule nikirudi nafanya kwanza kazi hiyo. Muona hapo Swaswa sasa kipindi hicho nakaa Swaswa. Kwa hiyo nilipotoka nilipoenda kule nikafanya kazi katika hali ambayo familia haikutarajia na mimi mwenyewe sikutarajia, siku ya Christmas wakashangaa mimi nimefaulu bwana.
Okay.
Yani home kwa sababu mimi babangu mwenyewe ameshafariki, Mungu amlaze mahali pema, ameishia darasa la 4.
Eh. Mahali pema. Oh.
Mama yangu ameishia darasa la 7. Umeona, kwenye familia yetu kulikuwa hamna mtu amewahi kukanyaga sekondari. Kwa hiyo ndio wa kwanza sasa bwana, yani mtu aliyefaulu wa mwisho kwenda Dodoma sekondari MC Pilipili huyo hapa.
Wewe ndo wa kwanza.
Nikasema msimtanie kabisa.
Mm.
Yani kwa hatari. Yani hiyo mama amefurahi kinoma.
Kijiji kimesimama.
Aja kijiji kama chote.
Eh.
Mama furaha alizonazo rafiki yangu kaninunulia viatu vya kike. Sasa naona viatu bwana, hivi viatu mbona nani soli kubwa.
Vya kike.
Mama anasema hiyo soli ndio utatumia muda mrefu mwanangu, utakuwa navyo. Kumchukulia tu taarifa mama kwamba na viatu vya kike uweshindwe.
Hii kuchukua viatu vya kike alikuwa tambui, alikuwa
Ano, yani viko kama vitu fulani kama vya Kichina hivi, vimepanda mpaka huku.
ah, okay. Eh.
Kwa hiyo anaona ni kama buti. Umeona? Yeye anakariri kwamba viatu vya kike vinatoka viwe moka.
Mm.
Sasa hivi vimenyenyuka hivi juu kidogo. Kwa hiyo nikitembea hivi kama vya Filipino lakini ndo demu kama demu.
Okay.
Yani kafurahi kaninunulia begi kubwa kinoma. Yaani mabegi yale ya safarini yale ndo kaniwekea.
Eh. Eh.
Yaani begi ambalo ukiweka daftari lako, daftari lenyewe linajikunja hivi. Maana begi ni kubwa. Yaani begi ni kama Kariakoo nzima.
Eh.
Umeona? Hapo unaweka nani kidogo hivi.
Mm.
Kwa hiyo alifurahi sana. So nilipoingia sekondari pale, tumeanza mapema mzee na cheki cheki darasani nini.
Mm.
Umeona, nikaja kukuta masomo yaliyokuwepo pale, tulikuwa na masomo tofauti tofauti. Yaani haya masomo sasa hivi ambayo tunayo yenyewe physics, sijui chemistry na whatever. Alafu kulikuwa kuna masomo sana optional subject, yani kama masomo unachagua mwenyewe.
Unachagua ya.
Kulikuwa kuna cooker, food and nutrition, alafu kulikuwa kuna fine art, mambo ya uchoraji, alafu kulikuwa kuna theater arts, mambo ya sanaa.
Mm.
Umeona, yalikuwa tofauti tofauti. So mimi niliamua kuchagua food and nutrition kwa sababu ya kula.
Penda sana kula.
Nilikuwa napenda sana kula sababu nyumbani zilikuwa hamna. Unajua kwenu kwa mna njaa unajikuta automatic unapenda sana kula, maana unaona kama unadaiwa hivi. Sasa mimi nilikuwa nakula kinoma mshikaji wangu. Kwa hiyo pale utaratibu nikauliza hivi ili somo hili unafanyaje? Wakaniambia baba, na somo hili la food and nutrition, yani kama siku hiyo mnasoma kupika pilau, kwa hiyo mnanunua mchele, mnanunua nyama, mnapika, mnatengeneza, mnaweka vizuri, alafu mwalimu akishapita akiangalia kama mmepika vizuri, mnamwaga, mnakula.
Mm.
Nikasema ndo somo hili. Somo ni hili hapa.
Ulivyosikia kula tu.
Niliposikia kuna kula.
Eh.
Nikasema somo hili mimi ni kupika samaki tu, kupika samaki, kukaanga na kukaangiza na nini. Sasa nikiwa niko darasani kwenye zile inaitwa orientation course zile, mwanzoni kuna mwalimu mmoja Mungu amlaze mahali pema anaitwa Mama Kiula.
Mm.
Amelala pale katika makaburi ya pale Nkuhungu pale.
Mm.
Sasa yule mama bwana akasema, who can show us how to dance? Aliandika neno dance. Mimi kipindi hicho napenda sana bendi.
Unajua mimi nimefuatilia sana bendi. Mimi mtu kama Nyoshi El Saadat, Sauti ya Simba.
Mm. Mm.
Bwana. Yaani mimi wale jamaa mimi nawafuatilia toka kipindi hicho wako inaitwa Diamond Music.
Okay.
Kipindi hicho cha zamani.
Ndio.
Wakachukuliwaga alafu baadaye kama wakafungwa fulani alafu wakaachiwa. Walipokuja kuachiwa wakatoaga nyimbo wakanajiita FM Academia. Alafu wakana hapo wazongo soma ile kujaga baadaye.
Wazee wa Mpasuo. Mm.
Hapo kaja kuimba ile nyimbo moja inaitwa sasa wanaanza kulia enu enu utufungulie safina. Sasa ile nyimbo ile mwalimu alivyosema pale mimi nikapanda. Sasa wanaanza kulia enu, wanafunzi wakawa wanacheka sana. Umeona?
Mm.
Alafu na mwalimu akapinda sana ile confidence na umekuja mbele umeshow nini, akafurahia sana, akaniambia bwana wewe somea sanaa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi watu wengi wanaofikiri kwamba nilikurupuka. Mimi sanaa nimesomea kuanzia form 1.
Okay.
Yaani miaka 4 yote nikanasoma sanaa kabisa, yani kila siku, kila kama leo kesho vipindi kabisa. Yaani una vipindi mnafundishwa kuhusu stage, kuhusu namna ya kutawala stage, aina za stage, jinsi ya kutumia sauti, body language, yani vitu kibao kuhusu sanaa nilivisomea.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa monitor kidogo, lakini nilipofika mwezi wa 6 nikawa maarufu. Shule nzima. Kwa shule nzima ikanijua mambo mawili. La kwanza lilikuwa hiyo sanaa.
Mm.
La pili mambo ya dini. Nilikuwa napenda sana mambo ya dini.
Mm.
Nilikuwa kuna kitu kinaitwa UKWATA. Mmoja wa Kikristo wanafunzi. Sasa mimi ile nimeanza kuwa kiongozi wa UKWATA form 1, form 2, form 3, form 4. Ndio maana hata mimi sasa hivi nikisema mambo ya dini, mimi kurupuka, no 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 no. Toka shule.
Kitambo. Mm.
Yaani mimi toka niko form 1 nasimama na ubiri kabisa vizuri. Haleluya, pokea jioni leo vizuri kabisa yani.
Mm.
Ile full full yani. Umeona? Toka niko form 1. Lakini sasa toka niko form 1 nimeanza sasa kuigiza. Umeona? Yaani kukiwa kuna sijui maigizo sijui kupanda miti, natunga igizo, naweka litakuwa na kichekesho, mimi ndo najiweka sehemu ya mchekeshaji.
Mm. Yeah.
Umeona? Mahafali na natunga igizo lenye mambo ya vichekesho, mimi najiweka sehemu ya mchekeshaji. Kwa hivyo wanafunzi anasema bwana jamaa anachekesha sana, huyu jamaa anachekesha, jamaa anachekesha. Yaani ikawa imenipa hiyo. Kwa hiyo hata shuleni nikawa nimeshajulikana nachekesha na nini. Lakini nikawa mbaya sana kwenye somo hilo la sanaa. Nilikuwa mbaya kinoma noma. Lakini kwenye haya masomo mengine haya ya monocotyledon, dicotyledon, haya maneno yalikuwa yananinyosha haya.
Science.
Aje sodium chloride.
Eh.
Aje ilikuwa ni hatari.
Archimedes principle.
Aje Archimedes principle. Is a type of the people for the people by the people.
Civics hiyo.
Aje civics hiyo. Aje hiyo ni democracy.
Eh.
Hatari. Sasa hiyo mzee ilikuwa ni hatari kama zote. Mpaka sasa hapa nafanya kwa sababu nilikuwa namng'ang'ania huyo jamaa wangu mwenye akili huyo.
Eh.
Yaani huyo nakwambia, yaani akiambiwa hapo sasa kuna mmoja mwalimu alikuwa ashanijua bwana, upilipili huyu jamaa akienda tu genius, sababu genius anajulikana.
Hamna yumo. Naye yumo. Eh.
Unajua genius, unajua genius ana sifa, hadi anavaa vimiwani, umeona, anakuwa anakufundisha ile kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, hata hujaelewa ilivyoishaisha.
Mm.
Tusikia tunakata, tunaenda na tano, tunaenda wapi? Tunakata hii tunakopa, na wewe mara ya mwisho mamako alikopa vikoba. Tunakopa wapi bwana mwalimu? Hii tunaenda na tano tano. Walikuwa na sifa. Unajua wale ambao amepata 95 kwenye mtihani wake, alafu analalamika mwalimu kanikosesha bwana. Mwalimu kanikosesha. Na anaenda na anatafuta. Wakati mimi nikipata 35, siendi hata kumuuliza mwalimu. Unaweza ukaenda mwalimu akakwambia ulipata 10. Ukakuta hata ile imekuja kimazabi.
Eh.
Bwana yule jamaa alikuwa akikaa hapa na mimi hapa. Mwalimu akasema huyu pilipili huyu, huyu pilipili vipi huyu? Kwa siku alipokaa na mimi nikakaa, akamwambia Alpha, nenda kule nani dirishani. Alipoinuka tu na mimi nikainuka. Mwalimu akasema pilipili nenda wapi? Nikamwambia tunaenda dirishani. Wewe dirishani kama nani? Kama mwalimu nina asma. Nataka upepo kidogo.
Anakutafuta hewa.
Tulipofika kule kwenye upepo nimekaa tu, akamwambia Alpha rudi huku.
Eh.
Kuna mwalimu ananitafuta nini mimi jamani? Bwana Alpha kaja kuondola, mimi nimebaki peke yangu. Mshikaji yuko kule. Sasa nikasema sasa hapa kuigilizia siwezi, inabidi nianze kuigilizia maisha yake.
Mm.
Sasa jamaa, unajua ile wakati wa mtihani ule, wale wenye akili amekaa na karatasi afu anaanza kuangalia juu. Angalia juu yani akifanya hivi ina flow.
Mm. Mm.
Muona the mind is flow. Sikia alafu anaandika anarudi tena. Yaani mpaka maneno yasikii kama ananena kwa lugha rika rabo rika rabo sasa, lakini anaandika ule yenyewe inaelewa. Mimi mwenyewe nikaanza kujaribu na mimi niangalia juu hivi. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa stupid, kila nikiangalia juu hivi naona singboard.
Sawa.
Mpaka unaanza kuona kuna sehemu mwalimu akipaka, amini mafundi ya kupaka rangi au.
Eh.
Sasa nikaenda nikapiga kwa kujibananisha bananisha, nikamaliza pale nikapata 4 ya 28. Yaani nilibaki kasoro point 4 tu nipate sifuri.
Sifuri ya.
Nipate sifuri ambayo sifuri hiyo iliendelea, nilikwepa lakini iliendelea mpaka imekuja kutokea kwenye kitambi. Sasa ukiangalia kitambi kinaonekana kina duara, ni sifuri ile.
Sifuri.
Umeona? Kwa hiyo nikaja nikapata sifuri pale, amini nikapata 4 28, lakini shule ikanipa cheti cha special talent. Kwamba huyu jamaa sio wa kawaida, mkuu wa shule.
Kipaji, yeah.
Kanipa mkuu wa shule kwa sababu mimi nilikuwa naigiza sauti za viongozi na muigiza yeye mwenyewe mkuu wa shule. Alafu na event zote natokea pale na nilikuwa na kuwepo, akasema na huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana. Shule ikanipa cheti. So baada ya kunipa pale nikaenda 5 na 6 shule moja ya Jubilee High School. Alafu nilipokuwa 5 na 6 pale nikaresiti. Niliporesiti nikakaa fresh kufanya mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa nikaufanya ukawa vizuri sana. Sasa la mtihani wa taifa somo la dini nikafaulu sana. Umeona? Somo la dini. Nikatoka pale nikaenda kuwa mwalimu sasa, nikaenda kusomea ualimu Tanga. Nilipokuwa kwenye ualimu Tanga, wakati nimemaliza mimi nilichagua niende nikafundishe Manyara. Lakini askofu aliyekuwa pale akanichagua mimi nirudi kwenda kufundisha somo la Biblia. Umeona, Dodoma. Ndio nilipokutana na kina Moni Central Zone sasa.
Mseto.
Kwa hiyo Moni mimi nimemfundisha Biblia, lakini pia nimemfundisha civics na nimemfundisha uraia. Umeona? Na kufundisha civics na uraia ndio kulinipa uzalendo, ndio kulinipa historia. Ndio maana sasa hivi ukisikia bwana, mbona unafanya mambo ya siasa? Mbona unagombea? Sababu ile ishaingia kwenye damu. Yaani ni since then, yani sija nanili hapa lakini toka kipindi hicho yani ile ikawa imeshaniingia.
Damu ya.
So pale pale nikawa nimeendelea kufundisha, lakini baadaye nikawa naona kuna baadhi ya nani zangu za maisha haziendi. Umeona eh? Unajua kupambana unaanza na nikajiuliza hivi nina kitu kingine ambacho naweza kufanya vizuri? Ndio nikagundua bwana mimi comedy. Umeona, na uwezo wa kuchekesha. Ndio nikapiga hatua sasa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa sababu nilikuwa nilishaanza kuwa maarufu sana Dodoma pale, nikawa maarufu sana mkoani. Umeona, nilivyokuwa nimepiga vizuri sana pale, nikaenda kupiga Kilombero. Kwa mtu akasema nilivyofanya Kilombero akaniambia wewe ni MC wa Dar au wa Dodoma? Au wa Dodoma. Nikasema mimi MC wa Dodoma. Akasema wewe ungeenda Dar wewe. Umeona? Sasa mara nyingi zile ndio huwa ni sauti za watu.
Yeah,
Sauti ya Mungu. Yaani mmoja anasema sauti ya wengi ndio sauti ya Mungu. Yaani watu wakaona kwambia bana bro, mtangazaji nini wewe?
mm.
Si mtangazaji mtu mwingine. Huyu mtangazaji, sasa mbona unanifuatilia? Hapana, ndio sauti ya Mungu.
Ya Mungu. Mm.
Kwa sababu unajua Mungu sasa hivi hawezi kutuma malaika, otherwise mtakimbia.
Kweli.
Umeona ni hapa akija mtu na nani na mabawa, afu aseme mimi nimetumwa na Mungu. Mungu yupi bwana? Mungu Gongo la Mboto kweli? Serious. Umeona Mungu yupi? Kwa hiyo mtu anaweza kawa anakuambia hivi lakini yeah. Kwa hivyo mimi nilivyoona vile nikaanza kuona ya I think na uwezo huo mkubwa wa kufanya na nili. Ndio nikatoka kule nikaja Dar es Salaam nikamtafuta mshikaji mmoja anaitwa Luvanda. Umeona nikamwambia MC Luvanda, jamani MC Luvanda, nikamwambia brother, ukipata sherehe ya harusi na kipaimara, mimi nipe kipaimara. Alafu mimi kwenye kipaimara nitafanya vizuri sana, afu nitatoa namba yangu, afu kwenye kipaimara ndio nitawaambia mimi naweza kufanya pia harusi. Ndio nikaja. Ilinichukua muda almost mwaka, nilikuwa na yule mshikaji na MC Luvanda, mimi nimembebea viatu, nimemsafishia viatu, nimeenda kwenye sherehe zake, nimekaa tu bila kufanya chochote. Yaani achana na hii ambayo mtu anaweza kutafuta, bro, naomba nije bwana kwenye sherehe, nipe nafasi nifanye. Mimi kwa sifanyi. Mimi naenda naangalia anavyofanya. Okay. Kwa baada ya mwaka mmoja akaanza kunipa nafasi kidogo kidogo. Ndio nikaanza sasa kwenda kupita. So nikiwa hapa ndio nikaanza kwenda pia kwenye hizi show za comedy ndogo ndogo. Kwa baadaye washikaji akisema unajua wewe unavyochekesha hivyo ni kama Eric Omondi au kama Churchill, yupo wapi? Yuko Kenya.
Mm.
Kweli kipindi hicho hata haijulikani. Umeona, wala stand up comedy haipo hivyo sana. Alikuwa anaifanya jamaa moja tu Evans Bukuku.
Mm.
Na Evans Bukuku unajua ana watu wake wenye hela sana. Yani watu wanaoenda kwa Evans Bukuku mara nyingi ni watu wenye hela hela sana. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda paka Kenya. Watu wakiwa hata wanijua nilienda na basi. Nilipofika Kenya nikamtafuta Eric Omondi, nikamtafuta Churchill. Kwa walivyoniona ni wenyewe waliandika wanatafuta wanafanya kama yani ili mtu aweze kuperform siku ya Alhamisi anatakiwa afike kuanzia Jumatatu wamuone.
Mm.
Afu ambaye mtu chekeshe umetoka wapi? Ni ya kwao pale pale, ila mimi nimeenda pale nikitokea Tanzania.
Mm. Okay.
Akasema wewe umetokea wapi? Nimetokea Tanzania.
Tanzania.
Wewe umetokea Tanzania kwa ajili ya kuja tu hizi dakika mbili ili uchekeshe? Nikajaribu pale, wakaniangalia, sikuwa na uwezo mkubwa sana lakini wali value ile commitment.
Huyu jamaa katoka Tanzania.
Kaja hapa.
Ndio kaona huyu MC Pilipili. Kwa hiyo kipindi hicho na hapo ndo nikaanza kupata jina, nikapiga naye picha Eric Omondi na wengine, ndo nikaja huku. Kwa hiyo nikaendelea kuangalia stand up comedy ni nini, kwa sababu watu wanaifanya wachache. Nikaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo nilianza kuisomea sasa.
Okay.
Umeona stand up comedy ni nini, stand up comedy unaandikaje, unawezaje kutambua comedy hii ni nini, unawezaje kuwa kwenye daladala ukajua hichi kinachekesha, unawezaje kutunga comedy za kuchekesha kutoka shuleni.
Mm.
Nikaanza kuzipata hizo na nini na nini, nikazipata, na baadaye ikaja kuna show moja ambayo nilifanya na Eric Omondi ndio ikanitoa.
Mm.
Marehemu Ruge Mutahaba akaniambia, brother, tunafanya show ambayo tunaalika corporate. Umeona, watakuja watu wenye hela sana. Ilikuwa ukumbi mmoja, hoteli moja kubwa sana kwa Masaki kule baharini kule.
Ndio.
Umeona ilikuwa inaitwaje sijui ile kwa Masaki kule. Kwa hiyo walipofanya ile show Masaki kule, mimi nikajiandaa wiki nzima. Umeona? Nikaja pale wenyewe wanaona huyu jamaa nani ndo anakuja, yeye hana kitu na nini.
Hamna kitu. Mm.
Kumbe mimi nimeenda Zanzibar brother. Mimi nimeenda Zanzibar nikatumia wiki nzima na comedy hizo content na kuziandika na kuzijaribu, alafu najirekodi, alafu nazisikiliza.
Kutafuta content.
Nilifanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, alafu Ijumaa ndo nikarudi.
Mm.
Show ilikuwa inafanyika Jumamosi. Kwa hivyo Ruge Mutahaba, Mungu ampumzishe salama.
Mm, marehemu. Mm.
Ruge akaniambiaje, hii show ni kwa ajili yako, kwa sababu watakuja watu wengi sana ambao ni corporate. Umeona watu wa mashirika makubwa na nini.
Mm.
Wakija pale, show ilikuwa inafanyika Golden Tulip, kwenye ile Makiyawe.
Okay.
Kasema wakija pale wenyewe watakuja kwa ajili ya Eric Omondi. Umeona? Ila wewe utawashangaza. Umeona? Kwa sababu alikuwa ameshajua nilikuwa na kitu ya.
Onyesha kitu cha tofauti. Eh.
Kwa hivyo nilivyo kuwepo pale, Eric Omondi mwenyewe akasema huyu ni kijana anayechipukia atatangulia.
Mm.
Nikapiga bwana, nilivyopanda pale brother.
Ukaua.
Hatari. Wewe ingia YouTube andike MC Pilipili Eric Omondi. Eric Omondi alihaa, huyu jamaa mbona umempandisha MC nani mchekeshaji mkubwa kabla yangu? Akaambia no, huyu dogo ndo anaichipukia.
Anasema hivyo na eh.
Kabisa. Na mimi hata alivyokuja Anakansime pale pale penyewe nilitanguliaga mimi, nilipiga show kubwa.
Mm.
Marehemu Mzee Mengi, Mungu ampumzishe.
Marehemu.
Na yeye mwenyewe alisema bwana, kama tuna wachekeshaji wakubwa kwenye nchi yetu, kwa nini tumeleta mtu kutoka mbali?
Bali.
Yes, hata yeye mwenyewe alishangaa, maana mimi nilivyopiga, alivyokuja kupanda Kansiime watu wakaanza kuondoka.
Ah.
Namuona. Hey, kwa hiyo mimi kuna wachekeshaji wa nje ya nchi ambao wamewahi kuja hapa wakanizidi.
Wakakufunika.
Hamna, haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea kabisa. Umeona? Na hata baadaye nilikuja kumchukua Eric Omondi nikampeleka hata hadi Dodoma na lakini haijawahi. Na hata wenyewe wanajua. Na hata nilikuwa Uganda juzi juzi, Kansiime mwenyewe alikuwa ananitambulisha na sasa bwana kwa mume wake anasema this is the guy who killed the show in Tanzania. Na hata walipokuja juzi, yeye alimwambia Zamaradi, alikuwa na Zamaradi, alisema tunaomba Pilipili. Alikuwa hata Mpoki alikuwa MC, naomba Pilipili, naomba mimi nipande afu ndo Pilipili afuate.
Hapana.
Lakini mimi nikapandishwa kabla yake.
Eh. Okay.
Kwa hata wenyewe walikuwa wanajua kwamba bwana Tanzania yani kuna watu ambao ni hatari. Umeona, na watu wengi wanajua hivyo. So nilipokuja ile show ndio ilinipa ukubwa sana. So baada ya pale nikaendelea kukua kwenye UMC na kwenye comedy. Na kitu kikubwa ilikuwa ni kwa sababu mimi kwenye sherehe zangu nilikuwa nachanganya na vichekesho.
Mm.
Umeona, kwa hiyo ndio ikawa MC Pilipili likashika, likaanza kwenda, na baadaye ndio nikaanza, kwa sababu mtu wa aina yangu ilikuwa haijawahi kutokea kwenye nchi yetu.
Na majina yako ni MC Pilipili Emmanuel Mateo.
Ni Emmanuel Mathias. Mimi ni Emmanuel Matebe Mathias.
Hilo Pilipili.
Ni Mgogo. Pilipili ni jina ambalo nilipewa nilipokuwa Dodoma.
Okay.
Nilipokuwa Dodoma, mimi jina langu la kwanza nilipokuwa form 2 Dodoma Sekondari, nilikuwa natafuta jina fupi. So nilikuwa Emmanuel, jina refu. Ya, nilikuwa nampenda sana Joti.
Okay.
Hapo sasa hivi mwanangu sana. Kwa hiyo kipindi hicho niko Dodoma nampenda sana Joti. Kwa hiyo nikaona Joti, mbona jina fupi?
Mm.
Mchekeshaji Mr. Bini, Bini. Mbona jina fupi? Mimi kwa nini Emmanuel?
Emmanuel.
Hapa hivi nitafute fupi.
Mlolongo.
Mlolongo. Mbona sasa wewe unaona jina lako kama treni.
Eh.
Hii Joti kama bajaji tu. Bini, kafupi fulani.
Kafupi fulani.
Alafu mimi Emmanuel, treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo nikatafuta, nilikatekate ile jina likaja Noeli au Manu. Ndio nikachagua Manu.
Maana.
Kwa nikajiita MC Manu. So MC Manu ilipick sana. So wakati naanza kukubalika mimi kwenye sanaa kwa Dodoma, sikuwa nafanya UMC. Nilikuwa tu mchekeshaji. Naenda kwenye harusi mchekeshaji. Kwenye harusi mchekeshaji. Harusi moja MC akanazingua, Umeona? Na mimi nilikuwa mchekeshaji. Alafu mimi aina yangu nilikuwa nachekesha kiasili yangu, maana mimi Mgogo, natokea kijiji cha Kigwe pale Bahi Dodoma. So nilikuwa nachukua nyimbo afu naziimba kwa Kigogo. Kwa hiyo kama nyimbo Mapozi, nagwe mapozi nagwe ngupele chichi mdala umanye manye, ngupele chichi mdala niwe na gwegwe, au ngupele zikazi chifahari nane na bibi chijivinjali, au anesoko nesi na zilobo yochileka mdala ukunesa nane mapozi nagwe gwene mapozi nagwe mapozi nagwe gwene mapozi nagwe mapozi nagwe gwene mapozi nagwe gwene na munga lio lio ngosaka du unendile si unendile basi manye munga du kuliko kulila ni mapenzi deile vyonong'unza mkwenu kutoa misele wakati gweichie zilobo kumwande au sina hadzi unonjele du kisasi na mlimo yosukusaka du gwe.
Mm. Aha. Aha. Mapozi na me, wene mapozi na me. Eh.
Hiyo mzee ilikuwa ni hatari. Wagogo wote hawa hapa ya kuimba inecho yui yui mgogo mwenecho.
Wamesimama. Eh.
Nilikuwa napiga hiyo mzee, nilikuwa nafunga sio mchezo. Yaani nilikuwa nikipiga hiyo nani za watoto watoto hata kama ile barua ile nini mchizi wangu mbona ngona umesize, nilikuwa na ule mchizi wangu mbona ngona usizize vyono nkuona ngona kota na maweso azidilila zako zikupita sawa vyono nkulanga agwe kota upagawe nonjelaje ili nanemanye ili nane gwe ndeche pagawa gwe mwene agwe.
Eh. Aha.
Ilikuwa ni hatari. Ni kwa hiyo alafu nyimbo moja ya bendi ilinipa sana nguvu kubwa.
Mm.
Ilikuwa inaimba hii ya Sea. Ile tukaenda na mpenzi wangu Sea, lulu ngusakanda ile na kumenda changu Sea, umanyira gwe Sea na mwendele sana.
Mm.
Anagwe Sea we mivwalo nane ya gwe gwe. Mutagwe Sea we mivwalo ya Sea Sea anagwe chilulindu lindu baba gwe ti ti anagwe chilulindu lindu. Sasa ilikuwa ni hatari kwenye harusi.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa style yako ya kuchekesha.
Ehe. Na mimi maajabu nikifanya hivyo, yani hata Wachaga wanakuja kunipa hela.
Mm. Okay.
Yani hata nani wanakuja kunipa hela. Yani ndio ilikuwa namna yangu kwenye maharusi. Kwa harusi moja hapo akanilazimisha nifanye. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nimezoea kuchekesha kwenye maharusi. Kwa hiyo nilivyoombwa kwa MC, nikawa MC afu nachekesha kidogo. MC nachekesha kidogo. Kwa hiyo hiyo style nikaendelea nayo, nikawa namba 1 Dodoma. So nilipokuwa namba 1 Dodoma, wakasema wewe, yani ma MC wengine ni kama vitunguu. Yani MC wengine kama vitunguu au nyanya. Ila wewe ni pilipili ya shughuli.
Oh.
Yani wewe ukiwepo shughuli inawaka.
Inawaka
Kwa hiyo jina likabaki lile MC Manu wa Mama Roda, pilipili ya shughuli. Ndio jina nililoingia nalo Dar es Salaam. So Dar es Salaam nikisimama, sasa bana nashukuru sana dada.
MC
Bana mimi naitwa MC Manu wa Mama Roda, pilipili ya shughuli. Watu wanashika hiyo pilipili, pilipili nini ya shughuli?
Pilipili.
Ngoja tuone kama inawasha. Kwa hiyo nikipiga kazi vizuri, nikitoa zile comedy zangu, dogo pilipili huyu. Huyu dogo pilipili. Sasa mimi kipindi hicho na mimi ndo blazameni, naanza kuona hivi hapa mimi.
Eh.
Watu mkale tanielewa kweli, mimi naitwa pilipili kweli.
Pilipili.
Yaani watu na majina mazuri, huyu yuko na wenzake wanajitambulisha, baby wewe bibi yako anaitwa nani? Bibi yangu ni Jacob. Unajua kuna majina ambayo shida hayana.
Mm.
Unajua kuna majina ambayo likitaja jina unajua kwa vyote huyu, kwa vyote hata kitambi hana.
Eh.
Jacob, Giant. Yaani majina fulani alafu mtu aseme wewe bibi yako nani? Pilipili. Sasa jina langu mimi kweli eh? Nilikuwa naita utakuwa hatari. Sasa jina lile kwa sababu nilikuwa nalikataa ndo likashika sasa.
Mm.
Umeona, kwa pilipili ikashika ikawa ndo brand kubwa.
Mm.
Kwa hiyo MC Pilipili ndo ikashika ikawa kubwa. Kwa hivyo nilivyoanza kuinukia sasa, kwa hiyo nikawa MC Pilipili.
Mm.
Pilipili. Huyo sio MC wa Mswahili Mswahili, anambia no, huyo anaweza kufanya vizuri. Ndio maana nikaenda juu kwa haraka sana, lakini pia kutokana na ma MC ambao nilikuwa nao. MC Lovanda ndio MC ambaye nilikuwa naye mara nyingi, kwa hivyo akaanza kunipa nafasi na nini, na baadaye nikaanza kuenda sana especially kwenye comedy. Ndio maana kwenye stand up comedy Tanzania bado tunaweza tukawashukuru watu wengi sana, lakini lazima tuwashukuru kwa upekee sana Azam. Sababu Azam ndio alikuwa wa kwanza kuandaa show kubwa sana za comedy Tanzania na kufanya watu waweze kuziona. Na hata waliweza kumleta hata hadi Basket Mouth na wengineo. Umeona walifanya vizuri mpaka Zanzibar waliwahi kupeleka. So ikasikika sana. Kwa hivyo mpaka sasa hivi bado mimi nikaendelea kuwa kwenye stand up comedy mmoja na huku kwenyewe nikafanya na nikawa MC wa taifa. Yaani nimeenda kila wilaya na nimeenda kila mkoa.
About Bongo TV.